Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kutengeneza pudding ndogo nzuri sana na ni tamu sana. Pudding ya mayai matatu. Kuwa na mimi tuangalie jinsi tulivyofanya na wewe uweze kufanya, ni rahisi sana kufanya. Nimechukua sufuria, nimetia vijiko vitatu vya sukari, nimeweka na kijiko kimoja cha maji. Nimechemsha sukari yangu mpaka ikabadilika rangi, ikawa kama rangi ya brown kama unavyoiona hapo. Ikisha kubadilika, ikisha kuwa kama hivyo, utachukua kibakuli chako ambacho utapikia pudding, utatia ile sukari kama unavyoona mimi nafanya, halafu utaieneza vizuri katika kibakuli chako kama hivyo unavyoona hapo. Ya kwangu nimeieneza. Inatakiwa ienee vizuri huko chini yote ikae sawa kama unavyoiona hiyo ambayo mimi nimeifanya hapo. Baada hapo utachukua mayai matatu, utayapiga mayai matatu yako, utachukua yani nakusudia utachukua uma ama utachukua mchapo kama mimi, utayapiga vizuri mayai mpaka uhakikishe yamechanganyika vizuri na yote, yani kwa mkono tu unafanya, kijiko, ukichukua uma, ukichukua mchapo, ili mradi uhakikishe mayai yako yamechanganyika vizuri kama hivyo. Ni pudding ndogo tu ya mayai matatu na wala hutii kwenye oven, unaipika bila oven. Kwa hiyo baada ya kuchanganyika kama hivyo mayai yako, utachukua kikombe kimoja na nusu cha maziwa ambayo umeyachemsha kidogo yako motomoto kama unavyoona mimi hapo nimefanya kikombe kimoja na nusu cha maziwa. Alafu utachukua na vanila yako utaweka, kama unapenda hiliki ama vanila, basi utatia kitu chochote katika hapo wewe unachokipenda. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka uchanganyike vizuri. Utaendelea kuyapiga taratibu taratibu mpaka yote yamepata vanila, yamechanganyika vizuri kama hivyo unavyoona mimi hapo nimefanya. Ni rahisi sana kuifanya hii pudding, wala haina kazi wapenzi. Nimetamani tu nikasema nipike hivi na wewe nijaribu kukuletea na wewe ufanye. Basi baada ya hapo utachukua chujio lako, unaweza ukachuja mara mbili ama ukaweka kwenye sufuria nyingine ama kibakuli kingine ukachuja, alafu ukaja ukachujia tena katika kibakuli chako cha pudding. Basi baada ya kuchuja, nimechukua sufuria kubwa, nimechukua na hivyo visu vya mkate nimevipanga. Sikuwa na kitu cha kuwekea chini, lakini hivi pia nimejaribu mimi mwenyewe kuweka ili nikiweka kibakuli changu iweze kuiva vizuri pudding yangu. Nilitia maji hapo vibakuli viwili. Hapo imeonekana kibakuli kimoja, lakini vibakuli viwili, na kusudia utatia maji yasiwe mengi sana wala siwe kidogo sana, kwa sababu itachemka sana, na kila wakati utaifungua huku utaongeza maji kidogo kidogo chini. Basi hapo pudding yangu tayari imeshaiva, nimeweka na kibakuli kizito juu kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ile pudding nilitia mfuko, halafu nikaweka kisahani juu, halafu nikatafuta kitu kizito nikaweka kama hivyo. Zamani tulikuwa tunaweka mawe. Sasa lakini mimi nimeweka kibakuli kizito, kwa hiyo yale maji yakichemka hayawezi kuingia ndani, na sikuwa na foil. Si vizuri kutumia mfuko, lakini kama utakuwa na foil basi utaweka foil. Mimi foil iliniishia, kwa hiyo nilitumia mfuko. Basa baada ya hapo wapenzi, kama unavyoiona na naitizama imeiva mpaka ndani vizuri kama hivyo unavyoona, japokuwa video hapo moshi ulikuwa mwingi, lakini mtaiona tena kwa baadaye. Nimeshaitoa pudding yangu hapo, kwa hiyo iko vizuri tena ni tamu sana wapenzi, na ni rahisi kufanya. Kwa hiyo utachukua kisu. Mimi hapo nilifanya haraka haraka, sikuitia katika friji, kwa hiyo hii pudding ya moto sana hapo, yani ni moto moto, kwa hiyo juu ilinyambuka kidogo. Kama unavyoiona hapo, mashallah, tutaitoa na pudding yangu hiyo hapo iko tayari, imeiva vizuri sana pale katika jiko, na hapo tutaikata tuiangalie jinsi ilivyoiva. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu utakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Kwa hiyo tutaangalia pudding yetu hapo kama unavyoiona, kwa sababu hii ni moto, Kwa hiyo haichoteki vizuri, inaweza ikavurugika, usije ukashangaa. Mimi nimemaliza tu hapo hapo na nimefanyia video kila kitu hapo hapo kabisa. Sikusubiri kuitia katika friji, lakini wewe ukifanya uitie kwenye friji mpaka igande, halafu ndo uweze kuitoa. Hata mimi nilifanya haraka, niliona bora nionyeshe kabisa. Kwa hiyo ndo kama unavyoiona, lakini mashallah ni tamu, halafu ni nzuri sana. Basi kama utakuwa umependa usiache kulike, na nina uhakika ukiipika utaipenda. Mashallah, kama unavyoiona iko vizuri sana na iko simple sana. Ni mayai matatu tu na vijiko vitatu vya sukari, unapata pudding yako, na maziwa kikombe kimoja na nusu, unapata pudding yako nzuri kama hiyo. Baada ya hapo mimi nilichukua tena ndo nikaitia katika friji. Ilikuwa nzuri sana na ilikuwa tamu tamu sana wapenzi. Basi kama ninavyosema, usiache kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe na itakuja kengele, usiache kuibonyeza, na kama utakuwa umeipenda usiache kulike. Asanteni sana, shukran.